Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vingine mimi nimetumwa kwenu ili nije nikamilishe tabia zilizo njema. Na hivyo hivyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na alimamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, waumini au mkamilifu katika waumini wa imani ni yule ambaye mwenye tabia njema zaidi. Na hii inatuonyesha kwamba tabia njema ni katika imani. Kila mtu anapokuwa tabia zake njema zaidi, basi ni ishara na dalili ya ukamilifu wa imani ya huyu mtu. Kwa hiyo si jambo ambalo ndugu zangu katika imani tunalizungumza la tabia njema ni jambo la ziada au jambo ambalo halina maana, halina nguvu katika dini yetu. Ni kitu ambacho kinaendana na dini yetu. Ndugu zangu katika imani, sasa tuone athari ya tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kubadilisha tabia au aqida ya mtu. Na hapa insha Allah tutataja baadhi ya visa vilivyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisa cha kwanza ambacho tunakichukua kama namudhaj ya tabia njema, mfano wa tabia njema za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na vipi ilikuwa na athari kubwa sana katika kubadilisha itikadi ya mtu na dini ya mtu. Kisa cha bwana mmoja ambaye anaitwa Thumama ibn Uthal. Huyu bwana kabla ya kusilimu kwake, kama tutakavyoona hapa, alikuwa ni miongoni mwa wafalme wakubwa katika eneo linaitwa Yamama. Eneo hili lipo kati ya Maka na Yemen. Bwana huyu alikuwa na uadui mkubwa sana kwa Uislamu na Waislamu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiasi ya kwamba alifikia kuwaua baadhi ya wale ambao waliosilimu, na akawa anatamani lau kama atamuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au atakutana naye pia amuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah alikadiria jambo lake. Bwana huyu siku moja, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma baadhi ya masahaba waende kufanya ulinzi na doria pembeni pembeni ya mji wa Madina al-Munawwara, wakamkamata Thumama ibn Uthal, wakaja naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban kisa kinasema kwamba Thumama alitoka akiwa anakusudia kwenda kufanya ibada ya umra Makka. Labbaika innal hamda wan ni'mata wal mulku laka la sharika laka illa sharikan huwa laka illa sharikun huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Hii ndiyo talbia iliyokuwa kabla ya Uislamu.
Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurekebisha dhikri hii, uradi huu ambao mahujaji na wale waliokwenda Makka wanaufahamu vizuri, ndio mazungumzo yao wakati wote, ndio neno linalotoka mdomoni mwao wakati wote, labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii ndiyo talbia ya Kiislamu. Lakini wao kabla ya Uislamu walikuwa wakisema mwisho la sharika laka illa sharikun huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Na labbaika maana yake nimeitika mwito, nimeitika na kuitika kwa nguvu zote. Umeniita Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja katika nyumba yako tukufu katika mji wa Makka, nimeitikia na nimekuja, na wewe hauna mshirika, la sharika lak, sifa zote ni zako, ufalme ni wako, la sharika lak, hauna mshirika. Lakini huyu bwana akawa anasema mwishoni illa sharikun huwa laka, isipokuwa yule mshirika ambaye ni wako, tamlikuhu wa ma malak, unayemiliki na kile ambacho unachokimiliki. Na hii ina maana gani? Anakusudia masanamu na vile wanavyoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanaamini vina nafasi katika ibada, kwa hiyo walikuwa wakivichanganya katika ibada, na wakiambiwa kwa nini mnamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuabudu haya masanamu isipokuwa ili yatukurubishe kwa Allah, tufike karibu zaidi na Allah. Lakini sisi tunajua Allah ndiye muumba, Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa, lakini wanachanganya na ibada nyingine, kuabudu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo kasoro katika ibada yao. Kwa hivyo ndugu zangu, walipomuona analeta talbia hii, nyiradi hii, labbaik Allahumma labbaika, na mwishoni anasema la sharika laka illa sharikun huwa laka tamlikuhu wa ma malak, wakajua huyu ni mshirikina, wakamkamata. Hawakumjua kama ni yule ambaye ni adui mkubwa wa Waislamu. Wakaja naye, ulikuwa ni wakati wa usiku, akaamrisha apewe maziwa wakati wa asubuhi na wa jioni. Tena maziwa haya ya Muhammad, ya Muhammad, mimi nasema hivi, in taqtul taqtul dha damin, kama utaniua basi unayemuua ni mtu mmoja mzito sana na keshaua sana, wala hakuna hasara yote ya kuniua mimi. Wa in tun'im tun'im ala shakir, kama utaniacha huru basi huyo utakayemwacha huru wakati huo atakuwa ni mtu mwenye shukurani, atashukuru, ni muungwana, atakuwa atakushukuru. Wa in kunta turidu malan fasal ma shi'ta tu'ta, kama unataka mali basi mimi nina mali nyingi sana, sema uzitakazo nikupe, iwe fidia uniache. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Akasema mwacheni. Siku ya pili akakirimiwa vizuri kama siku ya kwanza. Na alipoulizwa maswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoulizwa waonaje, unasemaje leo, majibu yake yalikuwa ni yale yale ya siku ya kwanza. In taqtul taqtul dha dami, in tun'im tun'im ala shakir, wa in kunta turidu malan fasal ma shi'ta tu'ta. Kama ukiniachia huru, kama ukiniua unaua mtu ambaye hana hasara, utakaua sana, mtu mzito. Na kama ukiniacha huru basi nitakushukuru, na kama unataka mali sema ustakazo, nitakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha. Siku ya tatu akamuuliza maswali yale yale, majibu yakawa ni yale yale. Hakubadilika hata kidogo kwenye msimamo wake. Hali ya kuwa masahaba wametulia, masahaba wamefunzwa taa, hawakuwa wanasema lolote. Sio hali za watu hii leo kwa viongozi wao. Kitokea mtu amekamatwa, mtu wa shari, labda ni mwizi, anaiba sana misikitini, mwizi wa viatu kadha wa kadha, amekamatwa na kiongozi yupo, akasema mwachieni, do do do, sifikiri atakuwa salama. Lakini hawa wamefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam taa, ambayo ni jambo kubwa sana. Wakawa wanamsikiliza na kumwangalia Mtume tu kile anachoamrisha na kile anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maajabu makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia fuku asrahu, atliqu sarahahu, fuku qaida wa atliqu saraha, fungueni ile kamba mliomfunga, mfungueni na mwacheni huru. Thumama anaachiwa huru, anapanda mnyama wake Thumama anaondoka. Akenda akakata masafa kiasi fulani, fikra zikamjia nyingi sana, akasema huyu mtu si wa kawaida, pamoja na uadui mkubwa niliyomfanyia kwa dini yake, pamoja na kuwaua baadhi ya wafuasi wake, leo hii ananitia mkononi akiwa na uwezo wa kunifanya lolote, ananiachia huru namna hii. Huyu ni mtume wa kweli. Akarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah. Angalia mwanzo alivyokuja, alimwambiaje? Alimwambia ya Muhammad. Sasa amekuja anasema ya Rasulallah. Kwa nini sasa kishakubali kwamba huyu ni Rasulallah? Takumbuka wakati wa kisa cha Hudaybiyah, wakati ule mkataba wa Hudaybiyah ambao aliufunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi wa Makka. Katika mkataba ule ambao uliandikwa mwanzoni bismillahir rahmanir rahim, ukaleta mzozo mkubwa. Kwa nini iwe bismillah? Kwa nini iwe Rahman? Kwa nini uandike Rahman? Mtume akawaambia mnatakaje? Akasema tunataka uandike bismika Allahumma, kwa sababu Arrahmani hawatambui kama ni Allah. Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama arrahman anasjudu lima ta'muruna Wazadahum nufura. Wakiambiwa msujudie Ar-Rahmani wanasema Rahman ndio kitu gani hicho? Muhammad, kila siku unatuambia tusujudu kile ambacho unatuamrisha na sisi tunakubali. Hakuna kitu Rahman. Huu ni upumbavu wao na ujinga wao. Lakini Mtume akawakubalia, akamwambia haya, tuandike bismika Allahumma, kwa vile kulikuwa hakuna shida yoyote katika itikadi ya dini. Lakini ilipofika kuandika makubaliano haya, ndio waliokubaliana upande wa Muhammad Rasulullah na upande wa Makuraish. Neno Muhammad Rasulullah akasema la, futa Rasulullah. Sisi hatuwezi kusaini barua au mkataba ndani yake kuna neno Rasulullah, mjumbe wa Allah. Hii maana yake tunakubali kwamba wewe ni mjumbe wa Allah. Sisi tunagombana kila siku, ugomvi wetu na wewe, hatukubali kwamba wewe ni mtume. Sasa futa hii Rasulullah, andika tu Muhammad, yatosha. Mtume akafuta. Sasa hapa mahalu shahid ni kwamba amerejea Thumama ibn Uthal hali ya kuwa anamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwita kwa jina lake, kwa sifa yake, ya Rasulallah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Rasulullah. Anasilimu. Ma alladhi ghayyarahu? Kitu gani kilichombadilisha? Kitu gani kilichomfanya atoke kutoka kwenye hali ya uadui wa hali ya juu kuja katika hali ya mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Innahu al-akhlaq al-hasan, ni tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana huyu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, laqad kunta abghadha an-nasi ilayya walakinnaka al-an ahabba an-nasi ilayya. Hakika wewe Muhammad, ya Rasulullah, hakika wewe mjumbe wa Allah, ulikuwa ninakuchukia sana kuliko mtu yoyote yule. Anamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu yoyote yule, lakini hivi sasa wewe ni kipenzi kikubwa kwangu kuliko yoyote yule. Laqad kana baladuka abghadha albiladi ilayya wa huwa al'an ahabba albiladi ilayya. Mji wako wa Maka ulikuwa ni mji naochukia sana, lakini sasa naupenda sana mji huu. Na hakika dini yako ilikuwa naichukia sana, lakini sasa ni dini ninayoipenda sana. Huyu ni Thumama radhiyallahu ta'ala anhu. Na hii ndiyo athari ya tabia njema aliyoifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mpaka ikapelekea bwana huyu abadili dini na awe ni kipenzi ya dini ya Kiislamu na awe ni kipenzi anayempenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Waislamu kwa ujumla. Tuwe na tabia njema, na hii tabia inaitwa al-afwu inda al-maqdara. Jambo la kwanza ni kusamehe pale unapokuwa na nguvu, kusamehe pale unapokuwa na uwezo wa kusamehe. Unayo nguvu na unazo yani hakuna kinachokuzuia kumwadhibu mtu au kumhukumu mtu, lakini ukamsamehe. Huyu Thumama alikuwa Yuko chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, hawezi kufanya lolote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe na ikawa sababu ya kusilimu. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona hapa katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia za Uislamu, ndugu zangu katika imani, mateka hateswi. Mateka hateswi. Hii ndio dini ya Uislamu inavyotufundisha. Imekuja katika Quran, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa imma manna qablu wa imma fida, imma muachie huru au watoe fidia kwa kuachia huru. Imma muachie huru bila fidia au wawe ni wenye kutolewa fidia, lakini sio kuwatesa. Kitaka kuangalia ubinadamu, kila unapozungumza ubinadamu, Uislamu uko mbele. Mafunzo ya Uislamu kwa mateka na masala ya vita yako vizuri sana, yana ubinadamu wa hali ya juu, na si kama vile wanavyofanya wale ambao wanadai kwamba wao wanatetea haki za binadamu. Sasa huyu bwana alifanyia wema na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huu ni ukarimu wa hali ya juu ambao ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imekuja katika Quran, wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanawalishiza vyakula pamoja na kwamba hicho chakula wanakihitajia wao, wanawalishiza maskini na mayatima na watu ambao mateka au waliokuwa jela, waliofungwa. Hii ni akhlaq alislam, tabia njema ambayo inaweza kuleta mabadiliko makubwa mpaka mtu akatoka katika dini yake akaingia katika Uislamu. Na sisi tunatakiwa tuonyeshe jambo hilo. Angalia tukio lingine la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anajua historia ya maisha ya mwanzo mwanzo ya Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Maka. Yalikuwa maisha magumu sana, ya mateso ya hali ya juu, ya mauaji, walikuwa wakiuawa, wakiteswa mateso yasiyokuwa ya kawaida. Nakumbuka familia ya Yasir, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia sabran ya ala Yasir fa inna mau'idakumul janna, kuweni na subira juu ya adhabu na mateso mnayowapata kwa sababu ya dini yenu, kwa sababu ya kusema la ilaha illa Allah. Hakika nyinyi ahadi yenu ni kuingia peponi. Wameteswa mpaka wanakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Al-Kaaba, hana nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema masahaba, wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, hali ngumu, ala tastansiru lana, ala tad'u lana, hebu tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate nusra. Mtume sallallahu alaihi wasallam yusabiruhum, anawatuliza, anawaambia kuweni na subira, na anawatuliza kwa kuwapa visa vya waliotangulia ambao waliteswa kwa ajili ya Uislamu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi la yudhhiranna Allahu hadha al-amra hata innahu la yasiru rakibu min Sanaa ila hadara mauti la yakhaf illa Allah wadhiba ala ghanamihi. Kawaambia kwa hakika mtakuwa na nguvu na dini hii Allah ataipa nguvu kiasi ya kwamba Muislamu atatembea popote pale bila hofu yoyote, atakuwa anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa na wanyama wake Maporini huko ataogopa wanyama wakali wasivamie na kula mbuzi wake na kondoo wake. Sasa Waislamu waliishi katika maisha magumu sana Makkah al-Mukarram, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia tuhame, baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kupewa idhini ya kuhama kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina. Wakahama Waislamu, wakahama si kwa kutaka kwao, si kwa mapenzi yao, bali kutokana na kwamba sasa mji wa Makka haukaliki na hakuna njia nyingine isipokuwa ni kuhama kwenda katika mji wa Madina. Kwani wafuasi kule wameukubali Uislamu, kwa hiyo wataishi katika amani na utulivu. Katika hali hiyo ngumu, Waislamu wamehamia katika mji wa Madina. Sasa wakarudi baada ya miaka kadhaa kuikomboa Makka. Anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, hali ya kuwa na nguvu, anaingia kwa nguvu zote katika mji wa Makka, hali ya kuwa wale ambao walikuwa na nguvu sasa wamekuwa chini, madhalili. Mtume anatoa speech, hotuba mzito sana siku hiyo, yauma fathi Makka, hotuba ambayo imekusanya maneno mazito, hotuba ambayo imekusanya hekima za hali ya juu, hotuba ambayo ndugu zangu katika imani inatufundisha mafundisho mengi sana. Vipi tuamiliane na watu, hasa wale ambao wanaotupinga, hasa wale ambao wanaotufanyia uadui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno aliyozungumza katika hutuba hiyo, baada ya kuwakusanya na kuwaita makabila yote yale, akawaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mnafikiri vipi mimi nitawafanya nini hii leo? Kwa sababu kiuhalisia wamemfanyia uadui mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilifikia walipanga njama za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakimbia katika mji wa Maka hali ya kuwa anaupenda kweli kweli. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, akiwa na nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa na mamlaka wakati huo, ameingia yeye ndio yuko juu sasa, wale waliokuwa juu wako chini. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Nguvu zote, ufalme wote ni wako Allah, unampa unayemtaka utawala na unamnyang'anya unayemtaka, unampa nguvu unayemtaka na unamdhalilisha unayemtaka. Kabla ya hapo Makuraishi walikuwa na nguvu, walikuwa juu, wakatumia kiburi cha hali ya juu kuwatesa Waislamu mpaka wakawalazimisha waondoke, wahame katika mji wa Maka, waache familia zao wengine, waache majumba zao na mali zao, wakaenda kuanza maisha upya, na wengine wameuawa. Mtume anawaambia leo, matadhununa anni fa'ilun bikum, hii mnafikiri nitawafanya nini? Kila mmoja alikuwa anafikiri hapa Mtume atasema, wewe Abu Jahali njoo kata kichwa, wewe fulani njoo kichwa kule, wewe jela, wewe kadha, wewe kadha. Wakazungumza lugha ya unyonge, akhun karim, ibnu akhin karim, wanamwita hivyo, ndugu wetu wewe ni mkarimu sana na ni mtoto wa ndugu yetu ambaye ni mkarimu, kwako tunataraji kheri tu. Katika hali si ya kawaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, Idhhabu antum tulaqa, nendeni nyie mpo huru. Kila mmoja ashughulike na shughuli zake, kila mmoja akafanya shughuli zake. Anayekwenda sokoni aende sokoni, anayeenda kulima shambani aende akalime, anaenda kazini aende akafanye kazi, kazi iendelee. Hakuna kitu ambacho kitakachobadilika hapa. Kwa hakika wale mabwana walishangaa sana, walishangaa mno kumshangaa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika aslama alkathiru minhum, ndio ikapelekea wakasilimu watu wengi kweli kweli, wakaacha dini zao, wakaacha itikadi zao, wakaacha mila zao, wakaingia katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia njema za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambaye anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innakum lan tasau nnasa biamwalikum fasahuhum biakhlaqikum, nyinyi hamtaweza kuwatosheleza watu kwa kuwapa mali, lakini watoshelezeni kwa tabia. Tabia zenu zinawatosha zikawaenea watu wote. Dini hii ni dini ya rahma. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Aya hizi iliteremka baada ya ukombozi wa Makka. Watu waliingia kwa wingi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ilitokea hivyo? Ni kwa sababu ya athari kubwa ya tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tabia njema ni jambo muhimu sana. Hii mifano miwili tumeona wale ambao walikuwa sio Waislamu, hawakuwa na itikadi sahihi ya Uislamu, walikuwa ni makafiri, walikuwa ni washirikina, wameingia katika Uislamu, akiwemo huyu Thumama ibn Uthal na watu wengi wa mji wa Makka walisilimu kwa sababu ya tabia njema za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Taal mai tasma li qissatan ukhra an husni khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Tukione kisa kingine ndugu zangu katika imani kinachoonesha tabia njema za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya qissatun mashhura, qissatun a'rabi alladhi bala fi masjidin. Ni kisa mashuhuri, kisa cha yule bedui ambaye alikwenda katika msikiti akakojoa katika msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliposhikwa na haja akatoka pembeni kwenye kona ya msikiti akawa anajisaidia pale. Walipomuona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikasirika sana, wakamsema sana, wakakaribia kuchukua hatua ya kumpiga, kwa sababu si jambo la kawaida, nyumba ya Allah unakojoa katika eneo ambalo ni tahara, eneo ambalo tunaweka vichwa vyetu kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unakojoa. Mtume akamwambia da'uhu, mwacheni, musimsumbue, bali mwacheni akamilishe haja yake hapo, msimzuie. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ambaye imetumwa ikiwa ni huruma kwa umma, kwa walimwengu wote. Mwacheni, mwacheni akamilishe haja zake, msimsumbue. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, Nyinyi sasa safisheni ule mkojo. Hariqu ala baulihi sajla mimma, nendeni mkamwagie maji pale alipojisaidia. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafanya kama tulivyosema kwamba ni taa, ni watiifu, hawakumsumbua baada ya hapo. Baada ya kuambiwa umwachieni akamilishe haja yake, na walipoambiwa safisheni wakasafisha, na yule bedui akatoka salama, akaja akakaa chini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika mkono akamta, akamwambia, sikiliza, huu ni msikiti, hapa ni sehemu patukufu, hapa ni sehemu safi, tahara, haifai kuingiza uchafu na najisi hapa ndani. Yule bedui akafahamu vizuri sana. Ikawa lile jambo, ndugu zangu, lileta athari kubwa sana katika kubadilisha tabia za yule Arabi. Na hivi ndivyo ndugu zangu katika imani inapasa tufahamu kwamba aljahilu yu'dharu bijahlihi, kwamba mtu asiyejua anachukuliwa udhuru kwa kutojua kwake, na anafundishwa, anaelimishwa, na sio kuadhibiwa na kuteswa. Zimekuja baadhi ya riwaya, ingawa wanasema kwamba ni visa viwili tofauti, kwamba huyu bedui alisema kwamba Allahumma ighfir li wa Muhammadan wala taghfir li ahadin ghairana, au maana aliomba dua akasema, ewe Allah nisamee mimi na Muhammad tu, mwingine usimsamee. Ingawa baadhi ya wanazuoni wanasema ni kisa kingine tofauti au tukio lingine tofauti, ya kwamba aliingia bedui mmoja msikitini akaomba dua hilo, Allahumma ighfir li wa Muhammadan wala taghfir ahadan ghairana au maana, mimi na Muhammad tusamee, mwingine usimsamee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hajarta wasi'an, hajarta wasi'an, kwa nini umekibana kitu ambacho ni kipana? Ya nini useme hayo? Allahumma ighfir li wa liwalidayya walilmu'minina waliman dakhala baitiya musliman walilmu'minina walmu'minat. Dua ya dua kwako na kwa wengine. Kuzingatia ndugu zangu katika imani ni athari kubwa ya tabia za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kubadilisha hali ya huyu mtu Kutoka katika hali ya kuwa na tabia mbaya kutofahamu hadhi na nafasi ya msikiti, kwamba msikiti ni kitu kikubwa, kitu kinachopasa kuadhimishwa, akawa yeye amechafua kwa kuweka uchafu ndani yake. Lakini sasa amejua, ameelewa kwamba hii ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inatupasa tuiheshimu nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhlaq, tabia njema ndugu zangu katika imani, zina athari kubwa sana. Yawezekana kwa tabia zetu njema ikaweza kuwabadilisha watu. Na ndio maana ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaweza kuwabadili watu na kukubalika mbele za watu kwa sababu ya tabia zake zilizo njema kabisa. Na hivyo kama tulivyoona katika hivi visa vitatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilivyoleta athari kubwa katika nyanja ya da'wa, katika nyanja ya kuwabadilisha watu kuingia katika Uislamu. Lakini leo hii ndugu zangu katika imani, tunapata funzo gani katika haya ambayo tuliyosema? Kwanza ndugu zangu, al akhlaqul hasana wasilatu lid'awati ila Allah qabla al-kalami wal jidal. Nukta muhimu sana, tabia zitangulie mbele katika kulingania kabla ya maneno. Tutakuwa na athari kubwa tunapokuwa tunazungumza yale tunayazungumza, tuwe tunayaishi hayo, isiwe kama vile ambavyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala na kukemea, atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Hivi kwa nini mnawaamrisha watu wema lakini nyinyi wenyewe mnajisahau, hamtekelezi ule wema ambao mnaoamrisha watu? Hilo ni jambo baya kabisa. Hamfikiri na kuangalia katika akili yenu kwamba hilo ni jambo baya kabisa. Haya ni makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yapasa sisi katika kulingania ili tuwaathiri watu, lazima sisi tuwe ni mfano wa kuigwa katika hizo tabia njema. Jambo la pili, tabia njema zinaonyesha uzuri wa Uislamu. Uislamu ni dini mzuri katika mafundisho yake, katika nyanja zake zote. Yatosha mtu akisoma na akielewa na akiona tabia njema za Waislamu, yatosha ikawa ni jambo ambalo linamfanya aingie katika Uislamu. Ilikuwa leo nimeona clip moja katika mitandao ya kijamii, ilitokea ajali eneo fulani. Wale ambao waliopata ajali pale sio Waislamu, akatokea kijana wa Kiislamu akawasaidia wale waliobahatika kuwa hai wakabaki kuwa hai, wale waliokufa qaddara Allahu wa ma shaa faal.
Kwa hiyo kijana akashukuriwa sana na kutangazwa kwamba huyu ni mtu wa mfano. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Kila inapotokea Muislamu katika matukio fulani awe ni mfano wa tabia njema, kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya tabia njema. Kijana huyu hakuwaibia, hakupora kitu chochote, bali aliwasaidia na kulinda mali zao. Hii ni kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ambayo inaonyesha kwa nje, kila mtu akiangalia ni dini iliyokuwa bora kabisa. Lakini jambo la tatu, al-akhlaq tuslihu al-aqida was-suluka ma'an, huwa tatbiqun amaliyun lil-iman. Tabia hizi zinatengeneza itikadi ya mtu na mwenendo wa mtu. Kwa hiyo hizi tabia zinatokana na iman. Athari ya iman inaonekana kwenye tabia za mtu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mkamilifu kabisa wa imani katika waumini ni yule mwenye tabia njema. Kila unapomwona mtu tabia zake njema, anajitolea, mkarimu, hamuudhi jirani yake, ni mwenye maneno mazuri, mwenye kupenda sulhu, mwenye kupenda watu, mwenye kuunga udugu. Hayo yote ukiyaona, elewa kwamba mtu huyo imani yake ni hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili liwe ni darsa, liwe ni funzo kwetu sisi la kuweza kubadilisha mwenendo wetu, tuweze kumuiga mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya tabia njema zile ambazo zitaleta athari kubwa katika jamii na kuweza kuwabadilisha watu katika itikadi zao, wakaacha dini zao wakafuata dini ya Uislamu, kwa sababu ndio dini sahihi, ndio dini ya kweli, na wakaacha tabia njema wakafuata wakaacha tabia mbaya, wakawa ni watu wema wenye tabia mzuri, kwa kuona Waislamu ni watu wema na wenye tabia mzuri. Nafikiri ni wakati wa adhan, tusikilize au tolewe adhan inshallah. Baada ya adhan tutamalizia darasa letu fupi inshallah. Huu ndio ujumbe ambao nikusudia kufikisha kwenu nyinyi, ujumbe ambao mimi naamini katika muhimu, hasa katika zama hizi, kujipamba na tabia njema mbalimbali ambazo tumefundishwa na Uislamu na ametufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika matatizo mengi katika jamii yaliyopo hivi sasa, migogoro mingi katika jamii iliyopo hivi sasa inatokana kwa kiasi kubwa na kutojipamba na tabia mbalimbali njema ambazo imetufundisha dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa haya namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale ambayo tuliyoyasema yawe yameeleweka na yawe ni ya kweli. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kama kuna nafasi labda ya kuuliza maswali au maoni, basi nawakaribisha yoyote yule ambaye ana swali au mchango wote kuchangia katika hili, basi mlango uko wazi wa kufanya hivyo.
Kabla ya kuingia katika sala. Fatafadhalu mashkurina maajurin.